Wanawake na wasichana nchini. Akizungumza wakati wa kongamano la wanaume la kujenga uelewa kuhusu afya ya uzazi kwa wanaume lililoendeshwa na shirika la Dandelion Africa, Festus Panyako, afisa wa zamani wa afya, alisema serikali inahitaji kuhakikisha kuwa kuna mafunzo zaidi na ya mara kwa mara kwa wanaume ili kuwahamasisha kuhusu haja ya kukomesha ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Msimamizi wa Dandelion Africa, Harun Karanja, alisema vita dhidi ya dhuluma hizo na ukeketaji haswa katika maeneo mengi ya Baringo na kaunti ya Nakuru vimezaa matunda, kwani wanaume wanasaidia kikamilifu miradi ya kuwainua wake zao kiuchumi.
Vitu mingi, lakini wakati Mi naitwa Festus Panyako. I'm a public health by profession. If the government through the social services department can be organizing some forums for men, whereby this information is being passed every time, and then I think there will be behavior change. Then the policies in the government, this issue of making the laws that are against FGM to be exactly implemented. That one will do much. And this one should start from the villages.
Kwa majina ni Harun Karanja, mimi ni administrator wa Dandelion Africa. Leo tuko hapa wiki ambayo dunia inatazamia kama wiki ya mapenzi, tukiwa wanaume, kuelezea nafasi ya mwanaume katika familia, katika masuala ya afya ya uzazi, katika masuala pia ya dhulma za kijinsia. Tulipoanza kuhusisha wanaume kama miaka 10 ambayo imeisha, tumepata matokeo zaidi. Kama ni kupunguza dhulma za kijinsia, tohara ya kina mama, hiyo imeenda chini sana kwa sababu tuligundua wanaume ndio wanahusika katika kupitisha ama kuamua haya mambo ambayo ni yanadhuru akina mama. So wakati wanaume wanahusishwa na kukuwa na ujumbe ambao ni mwafaka, mabadiliko yanasonga kwa haraka.
My name is Fredrick Otieno. Vile nimetrainiwa nitaenda kwa community niwaeleze madhara ya FGM and gender based violence, na pia nitakuwa mstari wa mbele kuelekeza jamii kuwa gender based violence sio vizuri.
Because kujenga vitu mingi, lakini wakati siku hiyo unaongea simu kumpatia time ukae na yeye, kumsikiliza upendo kwako na nini kwako. Nani amekaa na wewe hapa sasa, yeye
Katika taarifa